Siku zote wanapokuja kuwaomba kura wanasema wanawatetea Watanzania wanyonge. Falsafa inasema hivi: popote palipo na mnyonge na mnyonyaji yuko pembeni. Naomba niwaulize ninyi wananchi wa Sengerema ninaowaona hapa, tangu wameanza kuwaita wanyonge, waliwahi kuwatajia mnyonyaji ni nani? Peoples. Waliwahi kuwatajia mnyonyaji? Waliwahi kuwatajia mnyonyaji? Hajawahi kutajwa mnyonyaji, lakini kila mmoja anafahamu mnyonyaji wa taifa hili ambaye ametunyonya kwa zaidi ya miaka 60 ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatuwezi kumpelekea lawama mtu yoyote. Hawa ndio wamekuwa kwenye mamlaka ya taifa hili kwa zaidi ya miaka 60. Ninaeleweka vizuri? Na ukiwagusa tu kawaambia tunataka katiba, katiba inaleta barabara, katiba inaleta ugali mezani. Sasa kama hiyo iliyopo inaleta ugali mezani, kwa nini ninyi wote mmepigika pamoja na mimi hapa? Hizo sura ni za umri wenu. Kijana wa miaka 18 ukimwangalia usoni amefikisha miaka 45. Mzee wa umri wakati wa miaka 25 ameshafika miaka 70. Hali mbaya, amepigwa upepo. Wengi wetu tumekuja kwenye mkutano huu hata chakula cha mchana hatujapata. Nasema uongo? Wengine watoto wetu wametoka shuleni midai, wako nyumbani na hawana uhakika wa kupata hata mlo wa usiku. Nani kasababisha haya? Ni nani kaleta umaskini kwenye taifa tajiri? Ndio hawa mnawaita tabasamu. Wananchi wa Sengerema mwaka 2020 mliletewa tabasamu mkadhani mtatabasamu, lakini hapa wote kila mtu kanuna, kila mtu kachukia. Bodaboda kachukia, muuza ndizi kachukia, mama ntilie kachukia, machinga kachukia, mwalimu ana hasira, askari ana hasira, sababu ya lichama hili, lichama la wanyonyaji, lichama la majizi. Ukiwaona CCM, naona na ofisi zao ziko hapa, wanisikilize vizuri. Ukiwaona CCM wamekusanyika wawili, watatu au wanne wakiwa na zile nguo zao za mboga mboga, they have got only two agendas. Wana agenda ngapi? Moja, tuwachangisheje. Mbili, tukisha wachangisha, ajenda ya pili tuzigawaneje. Na wakimaliza wanatawanyika, hawanaga kufungua mkutano wala kufunga mkutano. Wao ni namna gani? Ukimkuta mwenyekiti wa kijiji wa CCM ni namna gani atawachangisha? Unakuta anapita kwa mama anauzwa sumu kama huyu. Unajua kuna maendeleo hapa ya mtaa, tunataka kujenga shule. Sasa kila mfanya biashara mfanya biashara na yule mama atachangia shilingi kwenye vibanda hivi vyote wamepigika, mara kuna mwenge unapita, yani ni machizi. Sasa unakuta mama kama huyu anayehangaikia watoto wake wapate mchuzi walau jioni. Mama kama huyu anauza utu tumatunda na tukaranga utu tutatu, anachangishwa na haya machizi. Alafu tabasamu anakwepa kodi. Tabasamu anakwepa nini? Aje hapa anasoma Kiingereza kidogo, asome hii. Njoo hapa kamanda, sogea. Sogea. Panda juu kabisa. Panda wakuone. Sababu nyewe mnaweza mkadhani hawa jamaa wanapiga piga maneno. Naomba hii ni the United Republic of Tanzania Presidency Office whatever. Tusomee haka hapa. Kwanza anayeandikiwa ni nani?
Okay, dear sir.
Hapa tuachana na madia saa hapa.
Redemand not cum notice of intention to sue in respect of failure to pay service levy to the tune of 31 billions point five.
Ya tafsiri, si ndio? Hii ni notice ameandikiwa na mkurugenzi wa halmashauri ikimshutumu, ikimtuhumu kukataa kulipa kodi ya kiasi.
Milioni 31 na laki tano. Hii hapa. Sawa? Endelea hapa. Kindly
Kindly be informed that we demand from you the immediate payment of 31.5 million being a service levy payable to the council.
Wanamtaka alipe haraka service levy, alipe kodi ambayo ameikwepa. Kamanda, nenda. Nenda tu, haya yametosha. Nenda. Njoo, njoo, njoo mwingine. Panda kamanda hapa. Haya hapa ni madeni, si ndio? Kila mtu hapa anadaiwa, sawa? Angalia hapa, hii ni madeni. Huyo anadaiwa, huyu ni nani kwanza? Hapa, hapa soma hapa, anasoma nani?
Tabasamu.
Tabasamu nini?
General.
General Mechanics. Haya, soma deni hili. Unajua kusoma vizuri madeni haya?
Milioni 18 na laki moja.
Na Haya.